Serikali imewataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba waratibu wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF wanapewa muda mrefu wa kuhudumu kwenye nafasi hiyo na sio kuwabadilisha mara kwa mara ili kutopoteza mwendelezo wa usimamizi makini wa mfuko huu ambao lengo lake ni kuzinyanyua kaya masikini. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Deo Ndejembi alipokuwa akizungumza na waratibu wa TASAF mkoa wa Kilimanjaro pamoja na wilaya zake zote, ambapo amesisitiza kuwa ni vyema wakurugenzi kuwapa muda wa kutosha waratibu wa mfuko huo ili waweze kufanya kazi zao kwa kipindi kirefu, jambo ambalo litachangia kuwepo kwa mwendelezo wa huduma zinazotolewa na TASAF. Naitwa Mika Ndaba.
Haya ni kwa wakurugenzi wote na wakurugenzi wote sio tu wa mkoa wa Kilimanjaro, wakurugenzi wote nchini kuhakikisha kwamba mratibu wa TASAF basi anapewa tenya ya muda fulani anakuwepo, sio leo huyu kesho yule. Tunakosa ile consistency ya mradi wa TASAF ambao mradi huu ni mradi mkubwa sana wa kimkakati wa serikali ambao unagusa maisha ya mamilioni ya Watanzania. Kaya 1400 ukizimultiply mara tano ni mamilioni ya Watanzania ambayo yanaguswa moja kwa moja na mkono wa serikali. Kwa maana minimum kaya moja hupata labda shilingi ngapi? 40,000 na kitu, sio? Ambao unaenda kule na bado kuna miradi ya maendeleo ambayo inapelekwa, kuna public works inafanyika na miradi ya TASAF. Sasa leo akiwa mratibu ni A, kesho mratibu ni B, ile consistency ya ufuatiliaji wa kaya hizi kuhakikisha zinanyanyuka kutoka kwenye umaskini inakosekana. Lakini ukiacha consistency, hata miradi ambayo fedha nyingi ya TASAF inakwenda, kuna vituo vya afya tumepeleka karibia milioni 100 na ambao vinajengwa maeneo mbalimbali. Sasa leo akiwa huyu, kesho huyu, tunakosa ile consistency. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuelekeza wakurugenzi wote kuhakikisha kwamba mratibu wa TASAF afanye kazi ya TASAF ili tuweze kupata matokeo chanya kama ambavyo serikali ya awamu ya sita inatarajia kuyapata, kuhakikisha kaya hizi zinatokana na umaskini uliokithiri. Tutawaandikia na wenzetu wa TAMISEMI ili kuweza kupata uelewa pamoja, lakini nafahamu kwenye MOU iliyosainiwa na TASAF na TAMISEMI hichi kipengele kipo ambacho kinamtaka mratibu wa TASAF aingie. Sasa wakurugenzi pia nao walisikie hili kwamba mratibu wa TASAF aingie kwenye kikao cha CMT na hoja ya TASAF ifanywe ni katika hoja mojawapo zinazojadiliwa kila wiki kwenye kikao cha management ya halmashauri. Hivyo ndiyo njia pekee tutapata pia TASAF kuwekwa kipaumbele katika wakurugenzi wetu na halmashauri zetu ili kufahamu nini ambacho kinaendelea katika maeneo hayo.